Yaa Salaam TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nimesimama mbele yenu, ndugu zangu nyote mliohudhuria, na kilichonisimamisha ni kutaka kugusia kuanza kidogo manaqib ya mashekhe zetu hawa wawili, nikikusudia Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhan pamoja na Sheikh Rashid bin Abi Bakar al-Burhan pamoja na mzee wetu Mzee Bakari Burhani. Mimi nimezungumza jana na mudiri, nikamwambia mudiri, manaqib anayestahiki kuyazungumza ni wewe. Kwa hivyo bwana, nafasi hii ni yako wewe, kwa sababu wewe ndiye unastahiki. Jana hiyo akaniambia, pamoja na hivyo lakini wewe Mzee Bakari ulikuwa wamjua zaidi, wewe wamjua zaidi kuliko mimi, na hawa watoto wake wawili pia wawajua zaidi. Namwambia pamoja na kuwajua, lakini wewe ulikuwa ni naibul mudiri wa Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhan. Sasa naibul mudiri anajua zaidi ya mudiri wake kuliko mtu mwingine. Pale kila nikamwambia basi mimi nitazungumzia kidogo tabarukan, kwa kutaka baraka zao, kwa sababu wote hawa mimi naweza sema walikuwa ni walezi wangu walionilea. Kwa hivyo sasa nimesimama tabarukan, lakini nafasi hii ni ya mwenyewe mudiri Sheikh Samir Sadiq vile vile. Mimi tu natengeneza njia tu kidogo, lakini nikimaliza hapa narudisha maiki kwa mudiri ambaye ndiye mwenyewe wa kustahiki kuzungumzia manaqib za hawa mashekhe zetu waliotangulia. Kwa hivyo naanza bismillahir rahmanir rahim. Mzee wetu almarhum Mzee Bakari Burhani alizaliwa tarehe 17 mwezi wa 3 1915 miladia. Alizaliwa kijiji cha Kibuyuni. Kijiji hicho kimekufa, lakini ni jirani na kijiji cha Bamba. Anakujua Bamba, basi ukipita hapo Kibuyuni ndio waingia Bamba. Bamba ni maarufu sana. Alipata masomo huyu kwa mwalimu wake, na masomo hayo zaidi ilikuwa ni Qur'ani na fiqhi. Almarhum Mzee Bakari Burhani aliwahi kufanya kazi katika uwanja wa ndege Gofu mwaka 1937. Mzee wetu huyu almarhum Mzee Bakari alijaliwa kupata watoto 12, wa ana minhum, lakini wa kwanza wetu, wa mwanzo wetu alikuwa ni Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhani. Tulizaliwa na mama yetu anaitwa Ummi binti Matata. Huyu ndiye aliyetuzaa sisi 12. Sheikh Bakari Burhani aliwahi kuwa imamu katika msikiti wa Doda, na uimamu huo aliendelea nao mpaka kumfikia mauti.
Almarhum Mzee Bakari Burhani aliwahi kuwa mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti huo alikuwa nao kwa muda wa miaka mingi tu mpaka amekufa. Basi alikufa na wenyekiti wake. Mzee Bakari Burhani alifariki tarehe 15 Desemba 1990. Mzee wetu huyu alikuwa na sifa nyingi nzuri. Katika sifa zake alikuwa akipenda sana walimu na mashehe sana, na hasa hasa mimi katika udogo wangu alikuwa nikimuona sana, alikuwa akienda Shakachani au Chagulani kwa almarhum Sheikh Muhammad Salim. Huyu alikuwa ndiye rafiki yake sana, lakini hata kina Sheikh Muhammad bin Ayub na mashehe wengine alikuwa akifuata sana na akiwapenda sana. Alikuwa ni mkarimu sana kwa watu wema, watu ambao ni walimu, wanafunzi na hata mashehe sana. Na alikuwa mzee wetu huyu alikuwa na msimamo katika mambo yake, hapendi mambo ya ovyo ovyo, wachilia mbali kwa watoto wake, hata watu wengine hapendi, wala hapendi kudanganywa danganywa hivi, hapendi. Ilikuwa ni mtu apenda sana ukweli na uwazi. Katika wakati wake wa wenyekiti, basi mimi sana nilikuwa nikimuona akisuluhisha sana ugomvi kati ya watu na watu au kati ya mtu na mtu sana. Hiyo ndio kazi alikuwa ninamuona sana. Utakuta kila mara nyumbani utakuta watu au utakuta mtu amekuja na kesi yake, basi alikuwa ni msuluhishaji sana. Kwa hivyo mzee wetu huyu alikuwa na mengi ambayo muda hautoshi, lakini kubwa tumuombee Mwenyezi Mungu amweke mahala pema huko aliko insha Allah. Almarhum Sheikh Muhammad bin Abi Bakar Al-Burhan alizaliwa tarehe 1 Januari 1943 kijiji cha Doda. Alichukuliwa na mjomba wake almarhum Mzee Nzori Matata mwaka 1952, wakati huo ana umri wa miaka 9. Akampeleka kusoma kwa shekhe wake Amiri bin Jumaa kwa muda wa mwaka mmoja. Baadaye alimpeleka kwa almarhum Sheikh Nabahani bin Muhammad mtaa wa Msambweni kwa muda wa miaka 3. Baadaye shekhe huyo Shekhe Nabahani alimchukua mwanafunzi wake huyo akampeleka kwa almarhum Sheikh Muhammad bin Ayubu barabara ya 16. Baadaye Sheikh Muhammad bin Ayubu akahama na mwanafunzi wake huyo kwenda barabara ya 18. Lakini wakati huo wako barabara ya 16 ilikuwa ni mwaka 1956. Kwa hiyo wakahamia kwenda barabara ya 18 katika nyumba ya mzee wetu almarhum Mzee Muhamadi Mwinyimadi. Baadaye walihamia kwenda pale ilipo Madrasati Shamsia hivi sasa. Kama nilivyosema, mimi nagusagusa hii na hilo tu, lakini manaqib haswa iko kwa mwenyewe na mudiri hapa. Huyu almarhum Sheikh Muhammad bin Abi Bakar, mimi alikuwa ni khadimu wake, maana mtumishi wake, ni mtumishi wake, mwanafunzi wake, ndugu yake. Kwa hivyo nashukuru alinifundisha mengi sana ya kidunia na ya kiakhera. Kwa hivyo yale ninayoyaona nayafanya ya kidunia ni mazuri ni kutokana na Sheikh Muhammad bin Abi Bakar.
Mkiona nimefanya jambo libaya, basi ni kutokana na mimi, sio yeye alivyonifundisha. Shekhe huyu alikuwa na msimamo. Sheikh Muhammad bin Abi Bakar alikuwa na msimamo wa mambo yake sana tu. Alikuwa hataki utani utani wala kuambia jambo hivi akalichukua naye kama hapana. Alikuwa ni mtiifu kwa shehe wake sana tu. Hasafiri kwenda popote, hata kama ni boda lazima aende akaage, na tukenda nenda naye mimi, shika twende. Tukifika boda basi baba hatulali haraka, na akirudi haraka anaripoti. Kwa muda wa miaka 40. Almarhum Rashid bin Abi Bakar Al-Burhan alizaliwa tarehe 17 Mei 1951. Alichukuliwa na mjomba wake Mzee Nzori, Mzee Isa. Huyu Mzee Nzori na Mzee Isa ni baba mmoja mama mmoja. Hawa walikuwa wakikaa nyumba moja. Kwanza hawa wajomba walikuwa na wake zao na watoto wao nyumba moja, barabara ya 14 Masiwani ground kule. Kwa wakati tulionao sasa ni wachache sana wanaweza kukaa ndugu baba mmoja mama mmoja na wake zao na watoto wao, lakini hawa waliwahi kuwa na sifa hiyo na kufanya hivyo. Kwa hivyo hawa ndio waliokaa na kaka zangu hawa. Muhammad bin Abi Bakar alikuwa na Mzee Nzori, Rashid bin Abi Bakar alikuwa na Mzee Isa, nyumba moja, wakawalea na wakawapeleka Tamta kwa Sheikh. Kwa hivyo Sheikh Rashid bin Abi Bakar baada ya kuchukuliwa na mjomba wake Mzee Isa Matata mwaka 1964 akampeleka kwa almarhum Sheikh Muhammad bin Ayub, na alikuwa ni mmoja katika walimu wa Madrasati Shamsia Tamta. Almarhum Sheikh Muhammad bin Ayub alimpeleka mwanafunzi wake huyo kusomesha kijiji cha Chongoleani. Mwaka ilikuwa ni tarehe 22 Februari mwaka 1974, na alitoa wanafunzi wengi hapo kijiji cha Chongoleani, mpaka wengine hivi sasa ni mashehe huko. Sheikh Rashid bin Abi Bakar alifariki tarehe 14 Machi 2018, sawa sawa na mwezi 25 mfunguo 9 1439. Mimi nimefikia hapa, lakini nairudisha maiki kwa mhubiri wetu Sheikh Samir Sadiq, yeye ndiye atakayeendelea na manakibu hayo.
Yaa Salaam TV.